Kwanza kabisa ningependa kuchukua nafasi hii kuweza kukukaribisha ndugu msikilizaji katika mfululizo wa vipindi hivi ambavyo nia yake na madhumuni yake ni kuweza kukupa historia kamili ya wokovu katika nchi yetu toka mwaka 1927, wakati huo Tanzania ikiitwa Tanganyika na hadi sasa. Na ninapenda kumshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya nafasi hii ambayo amenipa ili niweze kukuelezea jinsi mambo yalivyokuwa tokea wakati wokovu unaingia na mpaka sasa. Katika mfululizo huu nitataja pia baadhi ya wahusika wakubwa walio ambao Mungu aliwatumia kwa ajili ya kuhubiri Injili katika sehemu mbalimbali za nchi yetu na viongozi wa kwanza wa makanisa yetu ya Kipentekoste, hasa kwa kona hii ya Igale ambako Roho Mtakatifu alishuka kwa mara ya kwanza. Maana katika sehemu hii nitazungumzia jinsi ambavyo wamishonari wa kwanza walikuja kutoka Marekani wakaanzisha kanisa kule Igale, na hatimaye pia nitakuja kuzungumzia wokovu jinsi ulivyoendelea. Na katika mfululizo huu nitazungumzia pia wale wa missionary waliotoka Sweden waliokuja kuanzisha makanisa ya Swedish Pentecost, na kisha nitaelezea pia mgawanyiko wake na jinsi ambavyo yaliweza kuenea. Kwa hiyo ninaomba uwe mvumilivu na uwe pamoja nami. Ni mimi msimulizi wako Askofu Robert Chidundo wa makanisa ya Bethel Assemblies of God hapa nchini Tanzania. Mimi kwa kupenda kujua historia ya wokovu ilinipasa niweze kusafiri mpaka kufikia mkoani Mbeya na nikafika sehemu ya Igale. Nini kilinisukuma? Kilichonisukuma ni kwa sababu mimi mwenyewe nilipokea wokovu nikiwa shuleni. Wakati huo Mtwara Technical Secondary School, nyakati hizo zilikuwa ni shule za vipaji maalum. Kwa hiyo nikawa nimechaguliwa kwenda pale mwaka 1978, nikawa niko kidato cha kwanza. Sasa nilipofika pale kwa mara ya kwanza nikakuta watu ambao walikuwa wanasema wao wameokoka. Mimi nimezaliwa na ndugu zangu na kulelewa katika dini ya Kikristo, lakini kwa habari ya kuambiwa kwamba kuokoka ni hapa duniani nilianza kusikia nikiwa shuleni. Jambo hili lilinishangaza sana. Lakini kitu kimoja kilichonivutia kwa wale waliokuwa wanasema kwamba wameokoka ni kwa habari ya tabia na mwenendo wao. Kweli walikuwa ni vijana wadogo, lakini kwa tabia na mwenendo walikuwa wanaonekana kabisa kabisa wako tofauti na sisi ambao tulikuwa tunajiita Wakristo lakini hatujaokoka. Na kwa sababu hiyo ilinipasa wakati mwingine nivumilie kuwasikiliza, kwa sababu wakati ule kumbuka kwamba mtu aliyeokoka alikuwa hana mizaha mizaha, matani matani ya kijinga. Kwa hiyo akija yeye ni kuwaletea neno la Mungu, kama ni wakati wa nani, hana muda wa kupoteza. Hakukuwa na mambo ya matani matani sijui afanya, hakukuwepo. Na alikuwa akija mtu aliyeokoka, nyie ambaye hamjaokoka mnaanza kukaa standby, aidha ukimbie au ubaki pale upigwe injili. Kama utaokoka siku hiyo basi, kama hutaokoka basi, lakini utakuwa umepokea injili, tena injili ya kweli ambayo haijagoshiwa. Basi wakati ninaendelea hapo shuleni, nilipofika kidato cha nne mwaka 1981 mwezi wa 4, ndipo mimi nilipompokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na pale pale maisha yangu yakaa yamebadilika. Maana kwa wale wanaofahamu historia yangu tukiwa pale shuleni wanafahamu ya kwamba mimi nilikuja mwenye mwili mdogo, kwa maana kwamba umbo langu lilikuwa dogo, lakini nilikuwa ni miongoni mwa watundu wanaofahamika pale shuleni. Sababu marafiki zangu walikuwa ni wale walioshindikana, yani wavuta bangi, walevi, watu wanaopenda kutoroka shule, watu ambao walikuwa wamezamia hasa hasa kwenye mziki, yani wamezama, wako tayari kufanya lolote, kutoroka kwenda kwenye klabu moja maarufu ilikuwa inaitwa Kabambe, au kwenda kule Bandari Klabu na vitu kama hivyo. Ndio walikuwa marafiki zangu. Lakini nilipookoka basi wao wakanikimbia, na mimi niliendelea kuwashuhudia kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Baada ya hapo, baada ya kumaliza kidato cha nne, nilichaguliwa kuendelea na masomo ya juu katika chuo cha taifa cha usafirishaji, yani National Institute of Transport. Nikachukua kozi ya automobile engineering, na nikawepo pale kwa muda wa miaka 3. Nilipomaliza hapo basi nikaa nimeenda jeshini kwa mujibu wa sheria katika kambi inayojulikana kama Bulombora. Kwa hiyo nitakueleza kwa kifupi katika hivi vipengele vyote ambavyo ninavitaja. Sasa kwa leo ninaomba nianze na historia ninayoifahamu ya wokovu ulivyoingia hapa Tanzania na Roho Mtakatifu alivyoshuka kwa mara ya kwanza hapa Tanzania wakati huo ikiitwa Tanganyika. Kama nilivyotangulia kuzungumza ni kwamba ilinilazimu kusafiri kutoka hapa ninapoishi Kibaha na kuelekea Mbeya katika sehemu au katika kijiji kinachojulikana kama Igale. Nilisafiri pamoja na watumishi wengine wa Mungu, wengine walikuwa ni waombaji, wengine walikuwa ni maaskofu wakubwa wakubwa wenye majina yao hapa Tanzania. Na kwa sababu ninazungumza documentary hii, kabla sijawaomba kibali cha kutaja majina yao, lakini elewa ni watu ambao wanamtumikia Mungu kwa uaminifu. Tulisafiri mpaka Mbeya, tukalala pale. Kesho yake asubuhi tukawa tumekodisha kosta na kuelekea sehemu inayojulikana kama Igale. Tulisafiri na tukapandisha kwenye milima, hatimaye tukafika sehemu inayojulikana kama Igale. Tulipofika pale, watu tulianza maombi. Tuliomba mpaka ilipofika saa 2 usiku, ndipo tulipompata mchungaji wetu mwenyeji ambaye ndiye aliyeanza kutupa historia hii. Zamani kabla ya jiji la Mbeya kujengwa, kulikuwa na vision ya kujenga mji kule Igale, sababu ilikuwa ni sehemu za vilima vilima na nini, na tunafahamu wenzetu hawa nchi za magharibi wanapenda sana mambo ya kwenye vilima vilima kuliko tambarare tambarare. Lakini baadaye ndipo lilipokuja wazo la kuhamisha ule mji ukaja kujengwa hapa Mbeya mjini. Sasa tulipofika siku ile baada ya maombi yale, ndipo tulipokaribishwa na tukaanza kupewa historia hii kwamba baada ya uamsho mkubwa wa Azusa, kwa Kiingereza, Kiswahili tunaitaga Azusa Street au mtaa wa Azusa kule Marekani, basi uamsho ukawa umeikamata nchi nzima ya Marekani. Kwa makanisa yakawa yameanzishwa mengi, makanisa ya Pentecost Holiness, kanisa la America Assemblies of God, na makanisa mengi mengi ya Kipentecost. Tunaanzia mwaka 1927. Huko Marekani tunakumbuka kwamba katika karne ya 20 kulitokea uamsho mkubwa sana katika mtaa wa Azusa au Azusa kwa Kiswahili, katika jiji la Los Angeles kule California, Marekani. Na baada ya uamsho huo kutokea, yalianzishwa makanisa mbalimbali nchini Marekani, yakiwemo makanisa kama ya Pentecostal Holiness Association, America Assemblies of God, na makanisa mengine mengi mengi yalianzishwa. Sasa mwaka 1927 Mungu akawa amezungumza na mtumishi wake mmoja ambaye alikuwa anaitwa Paul Derry. Paul Derry yeye alikuwa ni muassemblies kule Marekani. Sasa baada ya Paul Derry kuokoka na kumtumikia Mungu akiwa amejaa Roho Mtakatifu, Mungu alimpa maono ya kuweza kuileta Injili katika nchi ya Tanzania, kwa wakati huo ikiitwa Tanganyika. Maana aliona wazi wazi kwamba Mungu akimtumia akihubiri Injili kwa watu weusi, watu wakiponywa, watu wakijazwa Roho Mtakatifu. Na kwa sababu hiyo basi ilibidi awaeleze viongozi wake wa America Assemblies of God juu ya maono haya. Na kwa bahati mbaya waliweza kumkatalia missionary huyu kwamba hapana, kama ni watu weusi basi angeweza kwenda kuwahubiria katika visiwa vya West Indies ambavyo viko karibu na Marekani kule, yani visiwa vya Jamaica, Barbados, Antigua na visiwa vingine ambavyo viko West Indies. Lakini yeye alisema kwamba Mungu amemwonyesha wazi wazi kwamba anahubiri katika nchi ya Tanganyika na anawahubiria watu weusi na Mungu akitenda matendo makuu.
Basi baada ya jambo hilo akaamua kwenda kuwatafuta watu wa Pentecost Holiness Association, na alipoenda kule akawaeleza juu ya maono yake ambayo Mungu alikuwa amempa ili aje afanye kazi hiyo hapa Tanganyika kwa wakati huo. Basi baada ya kuwashirikisha maono yake yale, wale watu waliamua kumpa support, wakasema basi utakwenda. Kwa hiyo alikuja akiwa ametumwa na Pentecost Holiness Association na wala sio kama missionary binafsi au independent missionary. Kwa hiyo akawa amefunga mizigo yake na akawa amefika, akasafiri na akafika jijini Dar es Salaam. Baada ya kufika jijini Dar es Salaam, basi akasafiri moja kwa moja mpaka Mbeya, na aliposafiri moja kwa moja mpaka Mbeya ndipo alipoelekea sehemu inayojulikana kama Igale. Wakati ule kalikuwa ni kamji ambako kalikuwa kamechangamka changamka na kalikuwa kamji ka biashara. Kwa hiyo akawa ameenda pale, na alipofika pale basi baada ya kukaa akawa amenunua ekari 521 kwa ajili ya kujenga kanisa na kuweza kuendeleza kazi ya Injili ambayo Mungu alikuwa amemtuma. Nilipofika pale, kitu cha kushangaza ni kwamba niliona vile vitu vyake ambavyo alikuwa anavitumia. Niliona mahali ambapo alikuwa anapatumia kwa ajili ya kulala. Tuliona mahali ambapo alikuwa anapatumia kwa ajili ya kulia chakula. Tuliona mahali ambapo lilikuwa linatumika kama jiko. Tuliona meza zake alizokuwa anatumia ambazo alizitengeneza mwenyewe, kwa sababu kama missionary kwa nyakati zile alipokuwa anasafiri aliweza kusafiri na vifaa vya useremala na vitu ambavyo vingeweza kumsaidia katika mambo ya ujenzi na kadhalika. Na alipofika pale akajenga nyumba yake. Alipojenga nyumba yake, pembeni mwa nyumba yake akawa amejenga kanisa. Na hili kanisa lilikuwa ni kanisa dogo ambalo ninaweza nikakadiria lilikuwa linaweza likachukua, kama watu wangeweza kukaa kwenye madawati au mabenchi, basi wangeweza kwa kujibana sana wangeweza kuingia watu kama 80, lakini kwa kukaa kwa viti nafikiri watu kama 50 basi wangeliweza kuwa wamejaa. Kwa hiyo kazi ya Mungu ikawa imeanza pale, na yeye akaanza kuhubiri Injili iliyo ya kweli ambayo haijagushiwa. Nakumbuka wakati wa sehemu kubwa watu waliokuwa wamejaa maeneo yale walikuwa ni wapagani, japo Wamoravian walikuwa wameingia kwa kupitia sehemu ya Tukuyu, lakini habari ya kuhubiri wokovu na habari za ujazo wa Roho Mtakatifu na ubatizo wa maji mengi aliyeileta ni huyu mtumishi wa Mungu Paul Derry pamoja na mke wake ambaye aliitwa Evelyn. Baada ya kuanza kazi ya Mungu wakawa wanahubiri, wakawa wanahubiri, wakawa wanahubiri, na watu wengi wakawa wanakuja kutubu dhambi zao na kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na kwa mara ya kwanza kabisa waliweza kubatizwa watu 20. Ndio watu wa kwanza kabisa waliobatizwa kwa mpigo walikuwa watu. Na baada ya hapo Paul Derry akawa anaendelea kuhubiri na akiwafundisha watu, na wale watu wakawa wanadumu katika fundisho na wanadumu katika maombi. Sasa siku moja wakiwa katika maombi, nguvu ya Mungu ilishuka, yani Roho Mtakatifu alishuka, na wale wote waliokuwepo mahali pale wakajazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nguvu ya Mungu ikawa inatembea isivyo kawaida. Na kwa jinsi ambavyo nilipata habari hizi wakati ninafanya utafiti wangu pale Igale, ni kwamba nilionyeshwa njia moja ambayo ilikuwa inaelekea mto. Sasa huyu missionary, huyu mtumishi wa Mungu Paul Derry alikuwa akipita ile njia, basi wenyeji walikuwa hawawezi kupita tena ile njia kwa sababu kulikuwa na nguvu ya Mungu isiyo ya kawaida. Alikuwa akipita anaacha upako, yaani wakipita watu wenye mapepo wanaanguka, wakipita wagonjwa wanaponywa kwenye ile njia. Na hapa ilipo Igale kulikuwa na njia kubwa ambayo wafanyabiashara walikuwa wanaitumia kutoka Malawi na kutoka sehemu za Zambia, walikuwa wanapita hapa. Lakini kutokana sasa na nguvu ya Mungu iliyokuwepo katika eneo hilo, maana ulikuwa ukifika katika eneo hilo Unakutana na uwepo wa Mungu usio kawaida. Ikabidi waweze kuchepusha njia yao, barabara iweze kupita pembeni, maana walikuwa wakipita pale watu wanapata matatizo, wanaanguka, wengine wanaponywa, wanafunguliwa. Kwa hiyo wakaogopa kitu kama hicho. Kwa hiyo tunaweza tukaona nguvu ya Mungu jinsi ilivyokuwa ni kubwa kiasi gani baada ya Roho Mtakatifu kushuka kwa mara ya kwanza pale Gale Mbeya. Kitu kingine ambacho nilijifunza nilipokuwa pale ni jinsi ambavyo alikuwa anafundisha habari ya utakatifu, na watu walikuwa wamejawa hofu ya Mungu, wakimcha Mungu kwa kicho cha hali ya. Na kilichotokea sasa ni kwamba siku moja akawa ametembelewa na missionary na binti mmoja kutoka kwao kule Marekani. Akawa amekuja, na kama ambavyo tunafahamu zamani, akija ilikuwa inabidi uandike barua, labda ichukue miezi kadhaa ndio ifike na kadhalika. Kwa hiyo wao walipompokea yule walifurahi, walijua tutapata habari za mambo yanayoendelea nyumbani na uamsho unavyoendelea na kazi ya Mungu inavyoendelea na kupata shuhuda mbalimbali. Basi wakawa naye yule binti. Sasa siku moja Jumapili, ambapo aliingia kwa mara ya kwanza Jumapili yule binti kanisani, maana lile kanisa lilikuwa limejengwa, lilikuwa na milango miwili. Mlango mmoja walitumia waumini wengine wa kawaida na mlango mmoja walitumia wamishonari pamoja na viongozi waliokuwa wamewekwa kuwa viongozi wa kanisa. Na kwa sababu hiyo wakawa wamekuja siku hiyo ya Jumapili, waumini wakawa wameingia, na yule missionary akaingia akachukua nafasi yake, na yule binti mgeni akapewa nafasi kukaa kwa upande wa missionary. Wakati walipokuwa wameanza maombi, nguvu ilishuka isiyo ya kawaida. Basi mama mmoja wa Kimalila alikuwa amejaa nguvu na akaanza kunena kwa lugha. Baada ya kuanza kunena kwa lugha, Roho wa Mungu akabadilisha, akakamata ulimi wake baadaye na akaanza kuomba kwa Kiingereza. Wale wa missionary ilibidi washtuke, maana huyu mama hata good morning alikuwa haijui, lakini akanena kwa Kiingereza kilichonyooka. Yaani kama ni masuala ya tenses, basi tenses zilizokuwa zimewekwa mahali pake. Ndipo huyu mama hali hiyo akaanza kuzungumza akiongozwa na Roho wa Mungu, akasema huyu binti alikotoka ametoka mtaa fulani katika jiji fulani, na kule amefanya dhambi na mtu anayejulikana kama mtu fulani, na kwa sababu hiyo amemhuzunisha Roho wa Mungu. Yule missionary baada ya kusikia, yani huyu Paul Der aliposikia habari ile akamfungashia mizigo yake. Kesho yake yule binti ikabidi aondoke. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba kanisa ambalo limejitunza vizuri na Roho Mtakatifu akaruhusiwa kufanya kazi vizuri, basi huwa kitu chochote kilicho kiovu kikifanyika, basi Roho Mtakatifu huwa anafunua. Na hii hali tuliiona mwanzoni mwa sisi wakati tumeokoka kwenye miaka ya 80 mwanzoni, kama nilivyozungumza niliokoka mwaka 81. Basi hali hii tuliiona, mtu hawezi kufanya dhambi alafu akaja kanisani. Kama ilivyo leo watu wanafanya dhambi, na wengine wakiambiwa, Bwana wewe umefanya dhambi, anambia nani aliniona? Shahidi alikuwa nani? Hebu mleteni shahidi. Hakukuwa na kitu kama hicho. Kwa mfano, kwa swala hili sasa, ungemuuliza yule mama Akimalila kwamba atoe ushahidi ameona wapi, hata Dar es Salaam alikuwa hajafika, itakuwa sembuse Marekani huko. Kwa hiyo kuna vitu vya kijinga ambavyo sasa hivi vinaendelea, na kwa sababu wachungaji tumekuwa legelege, aidha kwa sababu ya kuangalia watu. Tunaangalia wakati mwingine mtu mwenye fedha basi anapewa heshima, hata kama anafanya madudu anapewa cheo kanisani, hata kama anafanya maovu. Tumeacha kufuata na kutenda kweli kama ambavyo Mungu ametuagiza katika neno lake. Basi hii kazi iliendelea vizuri. Baadaye watu wengine kutoka Malawi wakawa wamepata ushuhuda wa habari hizi, wakawa wamekuja kina Maboya, wakawa wamewekewa mikono na kurudi kule maeneo ya Malawi Chitipa. Kwa hiyo kazi ya Mungu ikawa imeendelea, wakati huo ikiitwa Nyasaland. Baadaye wakawa wamekuja watu kutoka Zambia, pia walisikia habari za uamsho huu Na walipojazwa Roho Mtakatifu na kuwekewa mikono, waliweza kurudi kwao Zambia, wakati huo ikiitwa Northern Rhodesia. Kwa hiyo kazi ya Mungu iliendelea kwa staili hiyo. Baada ya kazi ya Mungu kuendelea kwa muda mrefu, watu wakiendelea kuokoka, na yeye akawa anahamisha vituo, mara akaenda Tukuyu. Kazi ya Mungu ikaendelea kuenea na ikaendelea kuongezeka. Basi wakati ule sasa ukawa umefika wakati wa kurudi likizo, wa kwenda kurudi nyumbani akapumzike kidogo. Kwa hiyo katika ibada moja akawa amezungumza na baadhi ya wazee ya kwamba tutakapokuwa tumeenda, akija mtu yeyote akiwaambia ya kwamba mbadili jina hili la Pentecostal Holiness Association, mkatae. Na akija mtu mwingine akiwaletea mafundisho mengine yoyote yaliyo kinyume na kweli niliyowafundisha, mkatae. Na hata mimi mwenyewe nikija nikiwaambia nimewaletea jina jingine lolote, mkatae. Na wale wazee kwa uaminifu wakawa wanaendelea. Kwa hiyo kazi ya Mungu ikaendelea na hatimaye yeye akawa ameondoka. Lakini kumbuka kwamba alikuwa amewaambia wasije wakadanganywa na mtu yeyote. Na wakati huo hata wazungu wenzake walikuwa akija wanataka kuokoka, alikuwa anawaambia basi tukutane kule mtoni. Maana alifundisha na kukazia sana habari ya ubatizo wa maji mengi, maana ndio ubatizo wa Biblia. Sina muda wa kuelezea ubatizo, lakini huo ndio ubatizo wa Biblia. Maana kubatizwa ni kuzikwa pamoja na Kristo Yesu na kufufuka katika utu upya. Sasa sijawahi kuona mtu labda amezikwa kidogo tu kichwani, au amezikwa kidogo, amezikwa kwenye bendera au vitu vinavyofanana na hivyo. Kwa hiyo hata wazungu wenzi walikuwa akija, anawaambia tukutane pale mtoni. Kulikuwa na wazungu waliokuwa wanafanya kazi katika mashamba ya chai. Uamsho huu uliwagusa nao waliokoka baadhi yao. Basi tunarudi pale, akawa amerudi kwao Marekani. Sasa alivyorudi Marekani, kumbuka kwamba huyu alikuwa ni Mwassemblies. Ikabidi kule kwa atoe ushuhuda kule kwenye makanisa yake ya Kiassemblies kule alikokuwa ametokea mwanzoni. Na mwisho akaenda pia kutoa ushuhuda kule kwa wale waliomtuma, yani Pentecostal Holiness Association. Mwisho baada ya kutoa ushuhuda huu, wale American Assemblies of God baada ya kusikia mambo makubwa, watu wanaponywa, watu wanafunguliwa, wanajazwa Roho Mtakatifu na watu wanaokolewa, wakasema basi hii kazi ni yetu, itabidi sasa, inabidi atakaporudi sasa arudi akaanzisha American Assemblies of God. Hapa watu huwa wanakwepa sana kupazungumzia, maana kulikuwa na mazungumzo yaliyoenda kufanyika kule Marekani. Siwezi kusema ni kesi, lakini alichukua kitu kama miaka 6 mpaka 9 hivi, wakawa wanajaribu kujadili swala hili. Kwa hiyo baadaye aliporudi sasa ndipo akawa amekuja na akaacha kufanya kazi na Holiness, akaja akaanzisha Assemblies of God. Sasa hapa watu huwa wanapata kigugumizi. Kwa hiyo ndio maana ukienda Igali leo utakuta pale ilipoanzia Pentecostal Holiness Association, na huku nyuma utakuta kuna kanisa la Assemblies of God. Kwa hiyo kwa leo ninaishia hapa, lakini siku nyingine nitaendelea na nitaendelea niwaelezee ukweli ulivyo, na nitaelezea nini kimesababisha nguvu kupungua mpaka leo makanisa yameingiliwa na watu kama waganga wa kienyeji, watu wanaofanya madudu mbalimbali ambayo ni aibu kwa kanisa la leo. Nini kilisababisha? Kwa hiyo nitaendelea kuelezea documentary hii bila kuona haya wala bila kuipunguza. Sasa nitakaporudi mara ya pili nitaelezea habari za wamishonari wa Assemblies of God ambao mimi niliweza kukutana nao kwa wakati huo nikiwa kijana mdogo. Nitaelezea habari za missionary ambaye alikuwa anaitwa Cab, ambaye alikuwa pale Kinondoni. Alafu nitakuja kuelezea habari za missionary ambaye alikuwa anaitwa Hegmaier aliyejenga chuo cha Biblia pale Dodoma, wakati huo kikiitwa Assemblies of God Church Training Center pale Dodoma, eneo la Mnadani, au kwa sasa hivi wanaita Miuji. Nitakuja kuelezea Alafu tutafika mahali tu tutaelewana mahali hapa hapa. Usitoke mahali hapa, fuatilia part 2, ina vitu vizuri. Mungu awabariki sana. Baba yetu Mungu wa uzima, ninasema asante kwa ajili ya muda na wakati Bwana. Asante kwa ajili ya wasikilizaji wangu ambao wameweza kusikiliza dokumentari hii. Ninaomba Mungu wa uzima ukaendelee Bwana kuwaelekeza na kuwafunulia kwa habari ya kweli hii ambayo nimeizungumza. Maana Biblia inasema mtaifahamu hiyo kweli na hiyo kweli itawaweka kuwa huru. Asante Mungu wa uzima kwa sababu utaendelea kunipa mwongozo wako, Roho wako akiniongoza katika kila hatua ninayoichukua katika kuelezea dokumentari hii. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen.